Nilishtuka kiasi. Basil, Basil, Basil how? Basil, yani demu wangu ni ex wa Basil, unaona. Unataka wasee wa kufollow manze, umeenda viral, umeenda viral. Sasa mbona unatishia wasee? Mbona unataja Mr. Tum?
Hello and it's VEUSHLY TV. Welcome to my show. And so guys, kuna hii story yenye imekuwa ikitrend ya demu wa tu mwenye alipost kwa IG story yake, anaitwa Essie Lovie, alipost kukua ako HIV positive na aliexpose majina ya watu wenye aliwa transmit ama alitransmit hiyo HIV. Hapa nitakuwa napiga story na yeye atuambie kama ilikuwa aje mpaka yeye akakuwa victim kwa hiyo story. So kindly keep watching this video till the end. Mambo, uko aje?
Poa sana. Mimi niko poa sana.
Hebu jiintroduce, unaitwa nani na useme pia kama we ni student wa hapa ama ni wa shule ingine.
Mzee, mimi naitwa Teramanting, alafu mimi niko Dhadia 3.1, na niko tu manze. Yeah.
Na historia ya kukuwa yeye ako HIV positive na ametransmit watu, maybe wewe ulikuwa victim aje kwa hiyo story? Na kwanza tuanze na udem, ushamuona ama unamjua?
Manze S manze AC nimekuwa nikimwonaona huku. Leo nilikuwa nimetulia nikapata WhatsApp message from my mom. Unaona? Ndio huyu, hii text ni ya my mom. So alinitext akina hizo ma screenshots venye alipata hiyo message. So mi nilikuwa like, ah, nigga mi hucheza safe kila saa, unaona. Lakini saa kuscroll hizo majina kufika hapo kwa Basil Scout, hapo ndio nilishtuka kiasi. Basil, Basil, Basil how? Basil kama ako kwa hii story manze, hapo nikaanza kujishukushuku, si unajua hiyo sio good news kwanza, unajua sina.
Wait kwanza, unasema so we at first ulikuwa hujui story kama ina exist. Mamako ndo alikutext WhatsApp akutumia screenshot about this story.
Yeah, today morning
Maybe ulimuuliza mbona alikutumia hizi story na hakuna jina yako, ama uliona jina yako?
like hapo hivyo lazima ukae like a caring mother, you know, in campus you must consider, lazima ukisikia story ya mtoi wako lazima ukae concerned, unaona. So wakati aliona ni Tum na mtoto wake ako Tum, na ajui mtoi wangu anafanya nini Tum, lazima ange come up kuniangalia, kunicheck on, aniambie umesikia hii story, unaona.
Akakuwa curious.
So hapo ndio nilisikia hii story, nikafika, ndio nakwambia nimefika hapo kwa Basil Scout, nimechill, niko like the fuck Basil. Na me the girl I'm dating right now ananiambia ex wake anaitwa Basil, unaona. So hapo lazima utense kwa sababu huyu Basil ametajwa ni wa Tum na ex wangu current mwenye date anaitwa, yani ni ex wa Basil, yani demu wangu ni ex wa Basil, unaona.
Kwa worried. So alikuwa amekwambia before alikuwa ana date boy anaitwa Bazi. So kuona kwa hiyo list ni Bazi ndio pia wewe ukakuwa worried, like uko concerned kwa hiyo story.
Yeah, so mi kuangalia Basil na najua ex wa demu yangu ni Basil, nikasema wa hapa hivi yenyewe instincts po zimenikataa tu kabisa, unaona. Sa hapo hivyo wenyewe ndio nilikaa nikasema hapana, mi hadi alinitext I think ilikuwa 4 4 4 4 4 am, unaona, ndio nilipata hizi ma story. So hapo hivyo ndio nilichill, nikaangalia vizuri, nikastuka, mi hadi nikakosa kulala usikii. Na alafu sikuwa na girlfriend wangu of course kwa keja, yeye alikuwa ni mtu ana work, so yeye alikuwa ameamkia job yake ameishia. So yeye hurauka mapema juu commodities yeye huuza ni za hizo masaa. So mi nilikuwa solo, nilikuwa like leo yenyewe zimenichemkia, mambo imenichemkia.
Maybe after umepata hiyo story sasa umeona Bazi Scout ako kwa hiyo list. Ni nini action gani yenye ulitake, action ya kwanza yenye ulitake kwa hiyo story?
Manzee mi nilikuwa tu naongojea mwangaza. Vile nilipata mwangaza hapo wenyewe mi nilitoka nje, nikachukua tu tuktuk yangu one on one, nikaenda hapo hivyo Coast General, nikaenda side ya VCT manze, nikapimwa.
Usiku
Si nilikuwa nakwambia nilikuwa naongojea mwangaza.
au kutext hadi Buzz maybe ama AC?
So venye ilifika 6:30, sasa si unajua kuna uoga fulani, kuna uoga fulani hapo.
Juu niliona kuna watu pia wamemtext.
Lazima utaogopa manze, ukedi si kitu ati sasa ati utafurahia ati sasa niko na ukedi zi. Like hapo lazima utense like hey, naweza kuwa nayo like sasa nikasema Acha tu nikimbie Coast General. Kimbia hivyo, sasa nilipimwa. Nilipimwa.
Ikapatikana aje results?
Actually si unaona sasa niko jovial jovial hivi. Nafurahi. Manzee ilikam negative.
Na uko sure aje juu nasikia kwa ukifanyiwa testing kama uko curious ama uko anxious sana, huwa results zinaweza toka negative ama positive, like si final results in short. Sa uko na confidence aje kama unaweza kuwa negative?
Manzee Teramantinga hapo hivyo. Niko yani niko sure. Alafu the last result pia yenye yani time last nilienda VCT haikuwa kitambo. Nilikuwa like one month ago, unaona. So like ilisema negative na bado nikaenda ikaniambia negative. Alafu huyu dem si ati tumeanza kudate naye ati sasa ati saa juzi. Ah ah, huyu ni dem nimekuwa naye kuanzia 2022.
So nasema ulikuwa umefanyia VCT like one month ago. Mbona ulifanya?
Si like checking up, like lazima you should know your status by the way. Sa mi lazima tu ningejua status yangu.
Oh, so ulikuwa ushuku hivyo, ulikuwa unaenda tu kufanya health checkups.
Manzee nikapiga status yangu safi hapo, nikapata niko tu sawa. Na side bado nimeenda leo asubuhi manzee niko tu sawa. Sasa hapo tu ndio niko na ma question marks tu kiasi. Kode anaitwa AC manzee.
I see. Na demu yako?
Demu yangu sasa namngoja leo akitokea jobo hivyo. Hadi nusikie mimi leo sikuenda jobo, so jua hii story, so like nangoja tu akitoka jobo pia tumpeleke. Unajua like siwezi jua, unajua siku hizi manzee vitu zi happen manzee, unaweza kuwa unaishi kwa keja na uko tu na msee like me actually mi na demu yangu hatujai pima, unaona. Na kwa demu yangu manzee mi siwezi tumia contraceptive manzee.
So umekuwa
She's my bitch manzee, I trust her. So nimekuwa tu nikilima tu hivyo, unaona.
Na maybe tumekuwa tukilima, maybe uje kuona signs zozote kwa demu yako ama kwako ama relationship yako na huyo Buzz, maybe umemuona aje health status yake?
Manzee Basil anakuanga tu sawa, anakuanga always happy. Manzee Basil ni morio, ako tu sawa, unaona. Not speaking that ni Basil mwenye mi juu mi ex wangu aliniambia ni Basil. So mi Basil najua, sa mi hadi unajua siwezi anza kwenda kuambia ati ex wa mtu nianze kumwambia ati oh ulikuwa una date dem fulani, sijui sasa na mdate, like hatuko into that much relationship, yani hatuko tu sawa, like yes G wangu ule unaweza sema hii ni uniform wangu, unaona. So like mi ndasema I don't siko si yani mi na Basil like Basil tu mnaona tu ako tu sawa, unaona. Na yeye pia ali move on manzi akaenda kwingine, like si unasikia hata hapa hii keki ni keki manzi ilikuwa inagawa kwa streets manzi, unaona.
Na kwa hii list yenye obviously umeona hii list ukaangalia majina zenye ziko na most of them tumeona kuna wasanii mob sana wa TUM na pia kuna politicians pia wa hii shule wa TUM. Maybe umeona how true is this story ama how false is this story juu watu mob hapo ni politicians na pia ni wasanii.
So okay, ndio hapo nilikuambia kitu moja. That's why na question LC. LC najua unaniona manzi. LC sema ukweli manzi, huwezi kuja utuambie ati nitaweka account private manzi. Unataka wasee wa kufollow manzi, umeenda viral, umeenda viral. Sasa mbona unatishia wasee? Mbona unataja Mr. Tum, unataja president, unataja wasanii, ma models. Mbona ungetaja tu hawa wasee wa kawaida kawaida sana? Juu ukiangalia kwa hiyo list, wasee wengi wako na kitu fulani wanafanya yenye wasee kama si kama wasee wa TUM tuna appreciate of it, unaona. So talking about me manzi, hapo tu mimi nasema tu AC manzi anatafuta kiki.
So unaona like ni clout. Lakini hizi majina zenye ziko hapo unaona like ni real?
Like siko sure niseme ni clout manze, victims wakose kwenda kupimwa bana. Acha wapimwe.
Watu wapimwe.
Mi results zangu mi niko tu sawa. Mi nilikuwa kwa chain, lakini mi sahii saa mi si uko juu, mi niko tu sawa.
In short wewe uko affected indirectly. Hauko kwa list lakini uko affected pia.
Mi niko yani mi ni ile unaona food chain. Mi siko kwa primary, mi niko huko ma secondary, unaona.
Secondary.
Hii ni keki ilikuwa inagawa kwa hii street na mimi manzee mi nikapata manzee nikaumauma tu penye niliuma. That's why nimejipata niko hapa, unaona.
Wacha.
Yeah.
Na hiyo majina tumeona like ni real, na kama maybe kama venye unasema unashuku ni clout, kama ilikuwa ni uongo maybe angeandika majina yenye si reality ama si majina za watu wenye wana exist kwa hii shule. Maybe Hizo majina si za watu wenye wako hapa shule. Sasa mbona angetumia majina wenye watu wana exist kama ni uongo ama ni clout?
Eh, ni wasanii manze. Like this kwanza acha nikwambie manze, sorry. Manze esi sorry manze. Manze kama ni ukweli manze, kama umegawa hivyo manze, you are for the street manze. Like ni shame of you manze, hata kama you are infected kwanza we tuambie kitu moja. Anasema alikuwa raped, like akona machungu, akona bitterness na men, si ndio?
Alikuwa raped.
Kama alikuwa raped, alirepiwa aje? Unajua like lazima atuambie alirepiwa aje.
Maybe anasema alirepiwa Nairobi.
Nairobi aje? Like were you walking alone? Were you in the streets? Or were you invited to a bash? Ukakula pesa ya msee ukashindwa kumlipa. That's why walikurape. Ama were you unconscious? Unajua kuna pia unconscious manze, unaweza kuwa ulilewa huko ukatumia vitu zako, alafu unakuja kusema hapa ati walinirape. Like wewe tuambie ulirepiwa aje, tupe story yote, unatupea story nusu nusu, mbona esi? Kama wewe uko reality, sema kama up tuambie story real.
Tena sema evidence ni anti yake, alikuwa na anti yake na time akirepiwa ni kama yeye alijua everything yenye ili happen.
Ah, zi alikuwa anaishi kwa anti yake na anasema hakuna mse anajua, hadi madha yake hajui status yake.
Yeah. Lakini anti yake anajua.
Madha yako atakosaje kujua status yake? Na ukifunga chuo unaenda kwa mokoro wako, unameza hizo matembe.
Sisi maybe ako sawa hivyo ama hajapata confidence ya kumwambia.
Zi hezi ficha, kuna kitu huwezi ficha, alafu kaa akona ukedi manze, si unajua tu lazima kuna bezie uendea madawa. Lazima tu atajulika. Huwezi ficha manze, huwezi ficha hii kitu kwa relative mwe mnakaa naye kwa nyumba. Huyo ni madhi yako, ni wazazi manze, mnakaa na wao. Madhi yako unataka kusema ati madhi atakosa kuingia kwa room yake? Sasa kama venye ako hapa.
Hapana. So maybe kuna venye anaficha.
Ah, hawezi ficha, ndio nakwambia this Ngoko anafaa akam aseme the actual truth, unaona? Asishinde tu akisema sema ati anaongea ongea, acha anaongea mingi, akama tuambie reality manze ilikuwaje.
So hii rape case hai make sense kwako?
Like haja specify ilikuwaje. Mi lazima niambie nilirepiwa hivi na hivi ndio niseme ah, actually you making a point, but kama ulienda sherehe manze, ulikuwa una enjoy manze kukunywa mzinga wa msee, hii ni pesa ya msee, msee ameenda akafanyia job, amekuita hapo, wewe unajua the mission manze, umeitiwa hapo, hukuitwa hapo ati come tukunywe, unaona? Lazima kulikuwa na malipo na dawa ya deni ni kulipa manze. Maybe alikuwa analipia, unaona? Na huwezi sema ati sasa yeye ndio alikuwa tu ngoko kwa hiyo, kama ni bash ati yeye ndio alikuwa tu dem peke yake kwa hiyo bash. Zi.
Lakini pia wewe unafaa kuwa worried na what if hii story come out kwa ukweli mbali na hiyo kushuku.
Ikiko ukweli mi siwezi sema. Alafu unajua kuna hii stuff manze, yeye anasema amekuwa under medication vizuri, unaona? Hiyo ndio kitu alinibamba nayo, unaona? Sasa kama amekuwa under medication, amekuwa akimedicate vizuri manze, kuna vile aingetupata. Alafu kuna wasee kasi manze,
Eti ingekupata kama under medication?
mi like mi venye mi najua,
Uko sure aje? Ama wewe ni daktari na usemi?
mi si ati ni daktari. According to me, sijui kama ni lie, kama ni lie manze, wale wamefanya medicine na hizi wako kwa VCT and all stuffs, manze watu waambie, kwa sababu kama ako under good medication anatumia dawa yake vizuri daily, hata mkifanya hivyo tuseme hata unaona hadi most walikuwa wanafanya nao say once once, unaona? Ndio walikuwa wanasema they refuse to date her, unaona? Sasa hiyo ndio machungu, ako na hiyo bitterness na men haiku make.
Alitry kudate haikumake.
So kama ako under good medication manzee, sorry to her, she may be lying to herself, amepea wasee ukedi na wasee hawana ukedi, unaona? Like unaweza pata tu hadi hey, na inategemea pia manzee, uliuma hii keki for how long, unaona? Uliifist aje? Kama uliifist na ufisi mingi ni wayena, ukaenda ukapiga skodi zako kadha wa kadha manzee, iza manzee, tunaweza kuambia tu iza manzee, start medicating kama ni ukweli, kama ni ukweli, unaona? Kama lakini kama si ukweli manzee, anaweza kuwa manzee hizo plans zake zimeuma nje, na mimi kenye niko sure wase wataenda wapimwe, hazitakuja negative negative negative. Juu huwezi niambia anasema hii story yake alianza back 2021, unaona? Ati hawa wasee anakuja kuambia 2023 waende wapimwe. Like AC, are you making sense?
Anasema alipata 2019
Hey, 2019 amekuja tu 2021 ama sijui 2020.
na I feel maybe ana like anaweka life yake at risk juu bado ako kwa hii shule, watu wanaweza msaka wenye wamepatikana kwa hiyo list. Haoni venye ameexpose hiyo story, watu wenye wamepatikana kwa hiyo story wanaweza mtafuta.
Ndio maana nakwambia sometimes tunaona hii ni kiki, juu ukiangalia wasee maybe there's something big coming, alafu kama unajua tu vizuri Kuna tu ma events ziukuwa hii period ya sijui niite May to August, hii time kunakuwa na ma events mingi, unaona. Hatuwezi jua ni gani tunauziwa. Lazima hapa hivi kuna modeling fulani tu ita happen soon. Mtaniambia wase, kuna modeling ita happen hii tu.
Na kuna story pia imecome out, watu wanasema eti juu ni clout, eti ameedit hizo mapicha hizo pia za HIV, ameedit kila kitu. How true is that? Ama unaonaje wewe kama victim wa hiyo story?
Ukiangalia hizo mastaff mingi kwanza, like ukichunguza tu utaona this chile kuna venye anatuchanganya, like she's clout chasing manzee. Hebu angalia IG yake, IG yake tu ni hizo post mbili, alafu likes zimeanza ku
Ametoka from 3 so sasa ako 2K tayari.
Wase wanataka manzee, unajua story ya ukedi, unajua like campus students, unajua vile tunakuanga manzee, like obvious wase wengi wako affected manzee. Utapata out of this 30 kumezaa wase 4 so 5 so.
Na ame affect pia campus kadhaa juu kuna KCNP, kuna gani imetajwa Pwani, Pwani
KCNP kuna Pwani amesema kadhaa, amesema hadi masponyo manzee, masponyo.
hadi wa baba pia.
Manzee mimi naweza ambia AC kama ni ukweli ulikuwa kwa masponyo manzee, unaweza kuwa umesema tu ndio ulipea masponyo ukedi na upate wao ndio walikupea. Etu sema reality, unaona. Usishinde tu ukisema sana juu hii story yako by the way I had up manzee. Juu hata huyo Basil unasema. Sasa mimi ningekuwa infected manzee, na nimekwambia demu wangu nilipata 2022, unaona. So nataka kusema hizo siku zote hiyo ukedi yake imekuwa tu ikijificha, sasa itanipata. Na nikwambia mimi na fistingi, unaona. Si
Maybe uko na plan za kumeet Baz, muongee na yeye kuhusu hii story ama umuulize kama amepima.
zi. Mi Basil tu iendelee, kama tu atajipata kwa ngori manzee, nitamwambia bro iza manzee, iza. We tu jikubali manzee, it's not that bad kukuwa positive manzee, you can live your life well. Unaweza ishi tu poa, like chill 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 chill, like usikuwe tu na hofu mingi, like this chile is a liar manzee, is a liar.
Na tukimalizia, maybe unaweza ambia nini watu wenye wako kwa hiyo list na pia unaweza ambia nini AC?
Naweza ambia wase wako kwa list manzee. Manzee, I'm not laughing that way, lakini mambo imewachemkia, ati mambo imewachemkia, Essie leta keki akawagawia, alafu VCT ilikuwa shule manze hamkuingia, unaona. So you should know your status always guys. Na mimi najua nadanganya manze, ina depend mlikaa na hii intercourse lini. Manze unaweza pata hata walikaa nao intercourse 2020 hadi sasa ndio wanakuja kukutishia uko na ukimwi. Unaniambia nini tangu 2020 kwani ukedi siku hizi inanga science ama unataka kunimaanishia nini? What are you trying to tell me manze? Yeah, that's all I can say to them. Lakini kama ni ukweli manze, ikiwachemkia manze, these services is offered free by the government. You should take deep breath, you should accept yourself, life should go on. Yeah, avoid depression.
Na last word kwa wenye wako affected.
Saa wale wenye wako affected manze, avoid depression. We si wa kwanza kupata hii ukimwi. Ukimwi imeingia Kenya tangu sijui 19 something hadi wa leo iko na wasee, tunajua wasee wengi wana live with it na wana live happily manze. Live your life, bado itakusaidia uchase dream. Maliza kampo, ndio fanya shughuli yako na wewe hadi watu wengi utapata na wasipate ukedi. So mtu imechemkia tu ni wewe solo, wewe ndio imekuchemkia peke yako.
Na kuna confidence.
Yeah.
Okay, tumekuwa na Venomous hapa, victim wa hiyo story ya TUM ya yode mwenye ako HIV positive, na pia ningependa mcomment your reaction on this story and let me know in the comment section on what you think about this story. Thank you so much for watching and let's meet next time. Bye.